Mkojani, nimekuita hapa ndugu yangu mwanangu, ili tuweze kushauriana mambo mawili matatu. Unajua wewe mambo mengi sasa hivi unanitegemea sana mimi babako mdogo. Baada ya marehemu kakaangu kufariki ambaye ni babako wewe, kwa hiyo nafikiri majukumu yote, kila kitu kinachokuhusu wewe au kinachonihusu.
Gumu na ni jambo jepesi, ila sina wasiwasi na wewe mke wangu, sina wasiwasi kwa sababu kwa maadili ulionayo na ubinadamu ulionao na huruma, kama unaweza kusaidia watu baki leo hii mama mkwe wako, naamini utaishi naye vizuri na kwa faraja.
Usijali mume wangu, ondoa shaka na kuahidi nitaishi naye vizuri mama, na imani atakuwa sawa tu.
Mashallah, mashallah. Na pia mamangu pia nikupe pole kubwa.
Asante baba.
Nadhani mke wangu sina haja ya kujiongelesha vitu vingi juu ya historia, kwa nini tulichelewa kumjua mama yetu kipenzi. Kila kitu nilishakwambia. Kwa hiyo ni sisi kumkaribisha mama katika familia, kumkaribisha mama kwa mapenzi, mapokeo mazuri. Na uzuri wa wazazi, tuna mtihani, lakini mtihani huu kwa uwezo wa Allah tutaushinda salama. Nikupe kisa kimoja cha manabii na maswahaba. Mtume alifatwa na swahaba wake. Swahaba yule akamuuliza, ya Rasulullah, kati ya baba na mama wote wawili wana shida kwa wakati mmoja, uwezo wangu ni kumsaidia mtu mmoja, nianze kumsaidia yupi? Mtume akajibu, mama. Yule bwana akamuuliza tena, ya Rasulullah, kati ya baba na mama wote wana shida kwa wakati mmoja, natakiwa niwasaidie, je, nianze kumsaidia yupi Mtume? Mtume akajibu, mama. Yule bwana akauliza mara ya tatu, ya Rasulullah, kati ya baba na mama wote wana shida kwa wakati mmoja, natakiwa nimsaidie mmoja, nianze kumsaidia yupi? Mtume akajibu, baba. Akamuuliza, kwa nini Mama umetaja mara mbili na baba umetaja mara moja. Akasema mama ana daraja yake katika hilo jambo. Kwa hiyo tunaona uzito ambao tupo nao. Mama katajwa mara mbili, baba katajwa mara moja. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi naye vizuri huyu mama, tuishi naye vizuri ili mradi tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu, tuweze kujiweka pazuri. Yaani hapa tuna mtihani, mke wangu, mtihani tuliokuwa nao ni mzito. Kwa hiyo tuishi naye vizuri, tusimkwaze mama yetu, tuishi naye kwa adabu, ila naamini kwa uwezo wa Allah tutafanikiwa juu ya hilo.
Inshallah mume wangu sijali, Mungu atajalia mama atakuwa sawa.
Mamangu, pole kwa kuumwa eh?
Asante mwanangu, asante baba.
Mama, mimi naona hapa hapa panatosha, haina haja ya kufika mbali.
Mume wangu si hapo tu nje jamani.
Hapana, mke wangu, hapa hapa panatosha. Mimi bado ombi langu kwako ni lile lile, mke wangu. Mama, muangalie vizuri. Unajua nyie wakwe tayari mna hila mbaya, watu washawachafua kwamba wanawake wengi hawapendi kukaa na mama zao wakwe, lakini kwako sitarajii hayo, mke wangu. Mama ni mgonjwa, alafu ni mama mkwe. Labda kama anataka kula saa 6, jitahidi saa 6 chakula kiwe tayari. Ukipitiliza tu ukaweka chakula saa 7 tayari anaanza kusema unaninyanyasa, unaninyima chakula, chakula kinachelewa. Sijui umeniliwa mke wangu.
Sawa mume wangu sijali, ondoa shaka. Nilikuahidi pia na kuahidi pia kwa mara ya pili. Mama yako ni mama yangu pia. Kwa hiyo ondoa shaka mume wangu katika hilo.
Nilivyokuwa na hamu ya kukaa na mama yangu mzazi pamoja na mke wangu. Hii safari yenyewe nasafiri tu kwa sababu ni masuala ya kikazi, lakini ingekuwa sio safari yenye tija kwangu na matulubi, mimi hata nisingesafiri kusema ukweli. Yaani hakuna raha iliyoje kwa kijana yoyote Mwenyezi Mungu anayemjalia riziki akaweza kukidhi familia yake na kusaidia wazazi wake. Tunaona wenzetu wana muziki. Akipokea tuzo wimbo ukihiti atakwambia huu wimbo nilimsikilizisha mamangu, mamangu akanambia wimbo mzuri. Kwa hiyo mie mwenyewe pia najisikia raha, tena raha yenye tija kukaa na mama na kumlea. Sio bwana?
Kweli mume wangu.
Mke wangu, mie nataka ridhaa yako sasa.
Sawa mume wangu, Mungu akutangulie. Nakutakia safari njema, uende salama, urudi salama.
Inshallah kheri. Haya, nikuletee zawadi gani wewe?
Mimi nataka uniletee madila, baibui.
Wewe ni kabu utaki.
Mume wangu nataka na nikabu.
Sasa wewe unataka utembee pua iko juu kama nyoka. Huyu mwanamke lazima upate stara. Unajua utakapovaa yale maninja nani atakaye kutongoza? Lakini vitu vingine mnajitakia wenyewe. Unapita barabarani umevaa kajisuruali kamekubana mke wa mtu. Macho yako nje umetia makope. Lakini utakapovaa manikabu yale maninja yale, hakuna mtu yoyote mhuni atakayeweza kupata ujasiri wa kuja kukutongoza wewe mke wa mtu.
Mume wangu naipunguza wivu.
Mke wangu, basi mimi nataka nikupige lile busu la upendo. Kapwiku. Mke wangu.
Bye mume wangu, safari njema.
Aya, bye. Angalieni kuna wizi sasa hivi eh.
Aya, usijali. Bye.
Bye. Mke wangu.
Nini tena mume wangu?
Samahani, kuna kitu muhimu kweli kweli nimekisahau kukuambia.
Nini tena mume wangu?
Mke wangu njoo kunong'oneze. Mke wangu, nakupenda sana kusema ukweli.
Oh, nakupenda pia mume wangu.
Baby, I love you so much.
I love you too, baby. Bye.
Usiseme data, nitakuwa nakupigia video call kila mara.
Sawa. Baga mpenzi wangu umenifurahisha leo.
Au si
Nimeenjoy kweli.
unavyojua
Sasa baby. Mimi naomba niende.
Unaondoka.
Hey, tumeenjoy siku kucha hapa. Ngoja enjoy bado.
Mimi enjoy. Sasa ngoja. Sasa mchumba, mama mtu. Sasa vipi kuhusu ile jambo langu la kipato?
Sawa, hamna shida, ile jambo lako subiri, naelewa na pia nakumbuka.
Ah. Mbona kama nitia mashaka? Mimi tena nisankalani nisubiri tena kusubiri wewe askari wangu. Usinichanganye bwana.
Baby, sasa unaenda wapi?
Nenda zangu kukuta banki nje, mimi sitaki stori zako.
Baga.
Nini?
Sikia nikwambie, umeona ile begi nilokuja nalo hapa? Nimenunua nguo, nimekuwekea huko kwenye begi, zote ni mpya. Nahitaji baby ubadilishe muonekano wako, sihitaji uvae hivyo. Yaani unaonekana kama muuni, ubadilishe hizo nywele. Unajua mpenzi wangu wewe ni handsome sana.
Mimi?
Ndiyo, na ndio maana nahitaji ubadilishe muonekano wako kuanzia nywele pia mavazi.
Ah, kumbusha mbali maskini. Kipindi hiyo mimi babangu na mamangu hawajafa. Yaani kwa sababu wenyewe wametangulia mbele zake. Sinaona mimi nilivyoenda kwenye ukuta hiyo nimewabless hapa. RIP Mom and Daddy. Jabres maskini ya Mungu ametangulia mbele za haki. Wanangu bi mkubwa akaniambia, oya baga boy mwanangu, handsome boy sana. Anambia bi mkubwa kweli? Mama wewe handsome. Sasa unajua mimi kwa nini mwanangu mpaka sasa hivi nimetuharibu madawa haya tunayovuta, unga, mabanki mengi kwa sababu ya fertilization. The people kind is my double is my heart. Ah, mimi soma soma kidogo baby.
Unaona hii? Napenda mwanaume mwenye pochi baby. Sawa. Hata kama umekaa sehemu bar, restaurant, unakuwa na muonekano mzuri ukitoa pochi, yani kila mtu anajua huyu ndo gentleman. Sawa. Na unavyoiona hii pochi ina ile ahadi yako niliyokuahidi. Si ulikuwa unaniambia shida 200,000?
Kama na katika katika nini?
Kuna zaidi ya 200,000. Lakini baby, wewe si uko unaondoka eh?
Kwa hiyo fikiri baby, kwa mimi kwa naondoka. Mimi kwa najiondoshesha, tunajitanilisha wenyewe kweli. Mimi sina bana, mimi na tatizo gani? Mimi nilikuwa nitanieka naondoka hivi. Afu narudi. Tanaweza kwa masiara, mimi na masiara. Mimi na masiara sana. Kwa wanangu wote kina Omi Painter, wote wanaonaga mimi napendaga masiara wenzio.
Ah, chukua.
Sitaki bwana.
Chukua.
Ako.
Acha masiala bwana, chukua, mimi nataka niwahi muda huu.
Hamna cha mtu sumu je, mimi sitaki wewe.
Chukua bwana, angalia.
Cha mtu sumu, hamna kwambia mimi sitaki. Haoni kutunze.
Ah, hizo si za kwako, utaangalia baadaye.
Sawa, anaona Mungu ameje. Sisikiza.
Sikia nikwambie baby, muda unaenda. Mimi na imani kila kitu shakuwekea. Nataka ubadilishe hizi nywele, muonekano huu siutaki. Pia hizi nguo uvae vizuri.
Haya shida. Nige begi hilo kwanza. Sadari. Tunakuwa sadari. Nguo zizimo Sawa, mimi begi lenyewe nimelikubali.
Ndiyo ziko humu. Next time nahitaji nikuone na muonekano mpya. Sawa?
Nikileka bonte bahati mbaya au sio?
Ah, usiniambie hivyo.
Hata ni au tanaweza kama siala. Ah! Sadari.
Poa basi, mimi ngoja nimwahi yule mvaa misura asiyejua shughuli.
Nakukubali.
Mimi
Ah, peleka moto, mpelekee moto.
umeanza.
Peleka moto, pelekee moto. Peleka moto, pelekee moto. Aya. Kakata goli, kacheza. Aya! Nakimbilia namba something. Sasa hapa simu yangu sijui iko wapi. Simu yangu mama udamu kaniibia. Akana samani. Ampigia nani hapa? Kauye Master. Kauye Master kai simu kwa kabonti naye kama mimi au kuuza, amemchukulia simu mpya. Tuna ile simu la kupalasa, ile tambo la kupalasa pale. Ngoja nitest. Kauye boy ila na lost. Oya Kauye boy, Kauye Master, mzee wa bonge la dunto. Na pia mpenzi wangu Lazizi nyonga mkali aini. Mimi kwako pulilo pulilo tamu tamu kinkilinka. Oka. Bwana, kukubali askari wangu. Sasa sikiliza nikwambie, sitaki leo unywe mataputapu ya kilabuni.
Leo ni mwendo wa bielele. Sibia? Ndio, sikiliza, unajua hicho kilabu unachokaga hicho. Leo hapo hapo. So, koja mbona unaongea sana, usiniulize la nimetoa wapi. Mimi mfanya kazi TRA benki nasibu.